Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Ugeni wa viongozi wa soka wapatao 250 kutoka maeneo tofauti tofauti duniani unatarajiwa kuingia leo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki tukio la uzinduzi wa mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika, African Football League, kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pazia hilo rasmi litafunguliwa tarehe 20 Oktoba mwaka 2023, huku wenyeji Simba ama Wanalunyas wakiwaalika Al Ahly kutoka Egypt. Msafara huo unaongozwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Patrice Motsepe. Msafara huo utashuhudia wakuu wa idara mbalimbali za mashirikisho hayo, marais wa vyama na mashirikisho ya soka wa nchi zote Afrika pamoja na marais waalikwa wa mashirikisho ya mabara mengine. Kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Ali Mayai Tembele amesema Tanzania ipo tayari kupokea ugeni huo mkubwa ambao utashirikisha sherehe za uzinduzi wa michuano hiyo. Marais wote wa vyama vya mashirikisho ya Afrika watakuwepo, sekretarieti ya CAF itakuwepo, maafisa wakubwa wa FIFA watakuwepo hapa. Hivyo msafara wa zaidi ya watu 200 utakuwepo hapa na wameshaombewa vibali. Kwa hiyo serikali imeshafanya maombi katika hoteli zote kubwa na zimeshajaa. Tunategemea kuwa na shughuli kubwa sana ambayo imebeba watu wakubwa katika mpira wa miguu duniani. Hivyo ni faraja na fahari kwa taifa kupokea ugeni huu mkubwa. Mayai amesema kuwa maandalizi ya msingi kwa ajili ya kupokea ugeni huo na uzinduzi wenyewe wa mashindano kwa asilimia kubwa yameshakamilika. Kinachosubiriwa kwa sasa ni ujio wa viongozi hao pamoja na tukio lenyewe. Mbali na ujio wa wageni hao, pia wapinzani wa Simba Sports Club katika mechi hiyo ya kesho kutwa Al Ahly wanatarajiwa kuingia nchini hii leo. Mashindano ya African Football League yanafanyika kwa mara ya kwanza ambapo bingwa atavuna kitita cha dola milioni 4 ama zaidi ya shilingi bilioni 10 za Kitanzania, mshindi wa pili akipata dola milioni 3 ambazo ni zaidi ya bilioni 7 za Kitanzania, dola milioni 1.7 ambazo ni zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania zitaenda kwa kila timu ambayo itaishia hatua ya nusu fainali. Timu itakayoishia robo fainali ya michuano hiyo itapata kifuta jasho cha dola milioni 1 ambazo ni zaidi ya bilioni 2.5 za Kitanzania katika michuano hiyo. Mimi naitwa Raymond Elias na usiache kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambao tunapatikana kama PMTV Tanzania. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ambao tunapatikana pia kama PMTV Tanzania.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.